Hii ni Habari Kwanza.
Kuna muda kila siku nikiwa natengeneza makala zetu huwa nawaambia Mungu ni fundi. Mungu ameumba bana. Hivi unafahamu kwamba duniani kuna sehemu za ajabu sana ambazo haujawahi hata kuwaza kama zinaweza zikawepo? Dunia ina maajabu yake aisee. Basi leo tutaangalia baadhi ya maeneo ambayo hukufikiria kama yanaweza kuwepo duniani na utastaajabika na maajabu hayo bana. Mungu ameumba na uumbaji wake ni tofauti sana. Mungu azidi kubarikiwa na kushukuriwa kila siku. Usiache kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye muumbaji, yeye ndiye anaumba vitu vyote katika ulimwengu huu. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Karibu sana. Sehemu ya kwanza inaitwa Gates of Hell. Eneo hili lipo huko Russia, ni kama shimo kubwa linalowaka moto ambapo moto huo hauzimiki ndani yake. Eneo hili lilikuwa ni kawaida hapo zamani, ikagundulika kuna gesi katika eneo hilo. Katika harakati za uchimbaji wa gesi hiyo ndipo walipokutana na moto. Walifikiri moto utazimika baada ya siku kadhaa, lakini mpaka leo hii moto bado unawaka. Basi sehemu hiyo ikaitwa Gates of Hell, yani mlango wa kuzimu. Just imagine. Lakini sehemu ya pili ni Reflective Salt Flats. Lakini ajabu lingine ni sehemu hii inaitwa Reflective Salt Flats. Eneo hili lipo huko Bolivia. Ukienda ni kama kioo unajitizama kwa chini, na ni eneo kubwa lenye heka za kutosha ise. Eneo lote lipo kama kioo, unajiona chini kama vile umekanyaga kioo vile. Mungu ameumba ise. Lakini sehemu nyingine inafahamika kama Shimmering Shores of Madhu, Maldives. Nadhani duniani tunafahamu kuna bichi nyingi sana zenye kuvutia. Kuna bichi zenye mchanga mzuri, kuna bichi ambazo zina miti mizuri kwa ajili ya kupumzika, na watu wengi zaidi duniani wanapenda kupiga picha wakiwa bichi. Lakini bichi hii ina maji ambayo ukiyagusa ama yakapigwa na upepo yanakuwa ni kama radi ama shoti ya umeme. Hata ukiyatizama mawimbi yake yote yanakuwa ni hivyo hivyo kama yanatokwa na shoti ya umeme. Mungu ameumba ise. Lakini sehemu nyingine ni Pink Lake Hila. Eneo hili lipo huko Australia. Tumezoea kuona maji ya ziwa au bahari yakiwa na muonekano wa rangi ya bluu, japokuwa maji hayana rangi. Ukiyatizama maji ya bahari au ziwa huwa yanaonekana kama ni ya bluu kutokana na reflection of light, ambapo yanachukua sehemu ya juu ama sehemu ya upande wowote ule. Endapokuwa utaangaza katika ziwa au bahari, rangi hile itakuja kuonekana katika bahari. Ndio maana watu wengi tunasema maji ya bahari ni ya bluu, lakini kiuhalisia maji hayana rangi. Eneo hili maajabu yake, hili ziwa muonekano wake ni wa rangi ya pinki, kitu ambacho sio kawaida kwa muonekano wa bahari au ziwa lolote lile kwa muonekano wa rangi ya pinki. Lakini sehemu nyingine inafahamika kama Volcanic Lightning in Iceland. Ukienda eneo hili, volkeno yake ni tofauti kabisa na maeneo mengine duniani, kwani eneo hili volkeno yake ni hatari zaidi, inatoka na radi pamoja na umeme, tofauti na maeneo mengine zaidi duniani, ama tofauti na volkeno zingine zote duniani. Shukrani sana, na hizo ni moja kati ya sehemu tano zaidi za kushangaza duniani ambazo hazijapata kuwahi kutokea. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Bye bye.